Usaidizi. Gavana wa Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana, huku Ahmed Abdullahi wa kaunti ya Wajir akichaguliwa kuwa naibu mwenyekiti katika baraza hilo.
Sasa Waiguru anawarai magavana wote kumuunga mkono katika ajenda zake za kutekeleza ajenda ya maendeleo mashinani na vilevile kuimarisha ugatuzi kote nchini.
Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Anne Waiguru amekabidhiwa rasmi magwanda ya kusimamia ofisi ya wenyekiti wa baraza la magavana nchini na mtangulizi wake Martin Wambora aliyeshikilia nafasi hiyo kwa mwaka mmoja uliopita. Kinyang'anyiro kilikuwa na ushindani mkali, ila tu baada ya mazungumzo ya siku tatu Waiguru alichaguliwa na kumpiku mpinzani wake Joseph Ole Lenku ambaye ni gavana wa Kajiado. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi na Stephen Sang wa Nandi wameteuliwa kama naibu mwenyekiti na karani mtawalia.
I am profoundly humbled, honored and privileged to be entrusted with this role at a critical time when we have just ushered in the third generation of county governments. The responsibility bestowed upon me is no mean feat, but I am equal to the task.
We've been able to uphold the very good tradition of this council of picking their leadership through consensus. Sometimes it's tough consensus, but it's consensus, and we want to keep it that way.
I also want to be grateful to all Excellency Governors for upholding the rule of law by ensuring a smooth transition of the Council of Governors to the sixth executive.
Aidha, magavana 18 wameteuliwa kusimamia kamati mbalimbali, huku ile ya afya ikishikiliwa na Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, usalama ikimwendea Dhado Godana wa Tana River, kilimo kilishikiliwa na Ken Lusaka wa Bungoma, fedha akipewa Fernandes Barasa wa Kakamega na Eric Mutai wa Kericho akiongoza kamati ya elimu miongoni mwa wengine.
As we take up the mantle, we must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream where every citizen, regardless of status, has equal access to services.
Rais William Ruto kupitia hotuba yake iliyosomwa na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliahidi kufanya kazi na baraza la magavana na kuupa uzito ugatuzi.
One major area of dissatisfaction in the counties is the delay in transferring all the devolved functions. We are committed to the complete transfer of all functions constitutionally earmarked for the counties. I therefore want to direct the Ministry of Devolution to complete the process of unbundling of all these functions and the National Treasury to avail the attendant necessary funds to complete the exercise.
Magavana pia wamelalamikia kuhusu kucheleweshwa kwa pesa za kaunti kutoka hazina kuu.
I will engage the National Treasury to ensure that there are no further delays and that all disbursements to the counties are done on time to enable counties to meet their obligations.
Waliochaguliwa kuongoza baraza la magavana watahudumu kwa muhula wa mwaka mmoja pekee. Kevin Mutai, NTV Mombasa.